Leo asubuhi mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameng'atuka katika nafasi hiyo, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amemshauri mwenyekiti mpya wa chama hicho Dr. John Magufuli kushughulikia changamoto zilizopo ndani ya chama ikiwemo baadhi ya viongozi wa chama hicho kutowatembelea wananchi ili kujua kero zao. Tujiunge na Kisa Mwaipiana kwa taarifa zaidi.
Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano mkuu maalum wa CCM wa kumpata mwenyekiti mpya wa chama hicho, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema viongozi wengi wa chama hicho wamekuwa na tabia ya kujali maslahi yao binafsi badala ya kushughulikia kero za wananchi, hivyo kuutaka uongozi mpya wa chama hicho kushughulikia haraka changamoto hiyo ili kuimarisha imani ya wananchi kwa chama hicho. Aidha, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa kazi ya kujenga imani ya chama kwa wananchi ni ya kila mwanachama wa chama hicho, hivyo na kuwataka wanachama na viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama hicho kutekeleza jukumu hilo.
Ni kufikisha ujumbe wako kwa watu wakuunge mkono. Sasa kiongozi usipotoka, ujumbe wako unaofikisha vipi? Siku za nyuma viongozi walilalamikia kukosa magari mazuri. Ukileta gari, oh, gari hivi, ukileta gari Mahindra kwenye misafara wanatuacha nyuma. Tumewaleteni Land Cruiser.
Pia Dr. Jakaya Kikwete ametaka kushughulikiwa kwa baadhi ya wanachama wa chama hicho wasiowajibika ipasavyo katika shughuli za chama ikiwemo kutolipa ada za wanachama pamoja na kutohudhuria mikutano na vikao vya chama hicho.
Wanachama hawalipi ada. Hapo kimya. Wanasubiri uchaguzi walipewe ada na wagombea wanaotaka kwenda wakawapigie kura.
Kutoka Dodoma, Kisa Mwaipiana, Channel 10.